Wewe tulia hapo, tulia. Wewe mtoto. Wewe tumsomee kesi yetu.
Oya.
Wewe sikiliza. Sisi tunachotaka leo tusiletee utantalia, sio tutaki taarabu. Usielewa? Kwa nini mnamdhulumu hela yake mshamba?
Mnanidai hela nyinyi, wewe unanidai hela mimi wewe?
Ha? E bwana, kumbe ng'ombe hunijui. Nadai hela yangu milioni 250.
250? Wewe unanidai 250 mimi wewe?
Si nimebeti?
Eh bwana, sikilizeni nikwambieni, sawa? Huyu ana mkeka wake amebeti karibia siku 30 sasa hivi, mwezi mzima. Na leo asubuhi amekuja nimwambia mkeka umechanika, hataki kuamini. Wewe una kilo.
Bwana, sikilizeni wanangu niwaambie. Mimi nataka niwaeleweshe kitu. Mimi nimebeti timu 41. Sio, katika timu 41 mimi nakubali anachokisema. Unajua ilikuwa hela nyingi karibia milioni 300, umeona? Katika timu 41. Zile timu 40 zote zimeshinda. Kasoro timu moja tu ndio imeleta mazegere, nikaona isiwe shida, nimeuchana mimi mwenyewe nimefuta hapa. Hizi zote zimeshinda, mnikosesha hela. Bwana, katika milioni 250 fanya hivi, toeni milioni 50, nipeni milioni 200 tu. Timu zote zimeshinda mwanangu. Imefutika moja. Mna hizi dhuluma dhahiri jamani, mambo ya kubeti mimi sitaki tena bwana. Timu zote zishinde alafu naambia namna gani?
Wewe.
Eh?
Wewe mwanangu, sikiliza, una kesi tatua.
Mambo ya kijinga bwana tunaleteana.
Samahani ndugu yetu bwana, nenda bwana.
Mambo kijinga unamtukana nani wewe mshamba? Wewe sikiliza.
Naam baba.
Wewe unatuletea si ushamba. Watu si watoto wadogo, si ndio? Yaani unatuona sisi kama hatuna akili. Yaani mimi kesi yangu nakusomea afu nakusomea kigwanta na mkiuni.
Au sio?
Naomba hela yangu baridi yaishe kamshange mimi nitatue.
Mjomba, wewe unidai na wewe unataka kunisomea kesi unanidai?
Sasa mjomba.
Silikuwa msaada wangu tu au ndo mtu akiona kitu anaonekana ana kitu kama ana kitu kijibwa cha mwitu. Chukua mwenzako muondoke bwana. Wewe unidai mimi wewe. Bwana wewe unidai mimi. Mimi nishafurugika, wewe unidai. Wewe hudai chochote. Wewe toka zako bwana.
Sasa ndugu yangu, tuachane mambo ya mabalo, tuachane si mambo ya Sinza sijui pale Karume sijui nini.
Eh?
Mimi nichezeshe laki moja yangu bwana. Mambo ya kubeti na mimi niachane nayo.
Sawa sawa.
Wewe sikiliza. Wewe mtoto mdogo tu hapo kwangu, yani wewe mimi mchumba uniambie chochote. Naomba katika langu wewe Saula tu nguo mimi baridi kibampani haipingwi nijikatae.
Au sio?
Eh.
Lakini wanangu nisingeweka timu hii hapo ile tungechukua.
Unamwambia nani hayo maneno wewe?
Hiyo siku nyingine ukibeti hiyo toa sasa.
Si nataka hela yetu jikatae, mimi nipe yangu baridi kibampani.
Najua kinachofuata ni kupigwa.
Inapingwa.
Haipingwi.
Eh, lazima nikukate.
Mimi ni gombe sugu, yani kupigwa mnapiga tani.
Eh?
Bro, sogea hivyo mwanangu nimvulie nguo.
Sogea wapi mwanangu?
Sogea hapo basi. Sogea hapo nivue nguo. Si ndo nasaura basi.
Saula basi.
Asa hizi nguo zina thamani ya 400,000.
Oya nitakuvua mimi mwenyewe ujue usiniletee mapicha picha.
Ah, tulia basi. Tulia basi mwanangu.
Vua basi.
Tulia basi.
Wewe usinikolomee unajua.
Bwana tulia basi.
Mkojani. Hakuna. Oya Mkojani. Mkojani hiyo kesi. Hapo mdogo wangu sikiliza. Unajua ndio umeataka yote. Wewe unajua kama ndio umesababisha.
Mimi sina dai.
Wewe mshapo unadai nini? Sogea. Unadai nini? Hela gani wewe unadai? Tulia wewe.
Acha kumuonea huyo. Njoo kwangu bwana.
Oya Mkojani nitakuja nitakukanda nitakuua unajua.
Wewe ndo mshamba unampiga bila sababu. Sababu yake nini wewe shobo zako unataka gym kwenye swimming pool kama mtoto wa kike unadanganywa? Njoo huku.
Sema Santula, wewe kweli wataka kuniua wewe. Wasema wenyewe kweli kila mtu majanga ula na wakwao. Naona leo yangu yatoka hapa. Natoka na pressure juu. Yaani hapa isingegopo labda kwa barabarani hivi mie ningeachia hata huku nyuma huku ungesikia tu hapa namuita Yusufu sasa hivi. Kimya kimya. Ili tuheshimiane maana tumbo la vuruga hapa. Wahenga wasema kweli bwana, mtaka nyingi na saba uambulia misiba. Na wengine ile wasema kila mchuma janga ula na wakwao. Hivi kweli wewe mimi sasa hivi nyumba yangu yageuka kituo cha polisi pale? Eh? Kuta maafande yetu wewe Masantula.
Unajua nini Dume? Sikiza nikwambie. Wewe unatakiwa uende pale nyumbani ukamwangalia yule dada.
Bo.
Ndio. Kwa sababu wewe haukuwepo Sumbawanga. Na mimi ndo nilikuwepo Sumbawanga. Sasa wewe unatakiwa urudi ukajua kinini kinaendelea pale Dume. Ah jamani Dume. Eh? Ah!
Hivi wewe mimi wakati nafika pale yule dada wamuona jicho alilokuwa akinitolea wewe. Yule dada akaa pale askari na ule mbegi wake na hisi ndani aweka pisto yule, aweka bastola. Sasa wewe wataka mimi nifike pale mimi ndio ni wa kwanza, wenyewe wasema ile dakika mbili tu. Prrrr, kwisha kabisa mambo safi. Wataka mimi ndio niishie hivyo? Uwe na moyo kidogo hata wa huruma. Basi sawa, wewe wafanya hivyo mimi na wewe hivi ushai kuangalia movie ya Sir Jesus wewe?
Ndio.
Ehe. Sasa yule dada alivyokuwa amekaa yani kwa ile movie ya Sir Jesus, kuna jamaa mmoja wakati Sir Jesus ashuka kwenye boti ile na wafuasi wake, hamkuta jamaa yule alikuwa mtupu. Jamaa achukua bonge la jiwe ataka ampige nalo hivi. Kila afanya hivi jiwe aliendi.
Kila akitaka arushe hivi jiwe aliende agandishwa yule kama umeme.
We.
Abaki tu pale aulizwa, waitwa nani wewe? Ajibu, jeshi. Ila usituamuru tuingie shimoni. Ila wao nguluwe.
Ah,
Sasa baada ya kuwaingia wale pale ndo yasikika ile, nenda zako mchawi wewe, mwanga mkubwa wewe.
mwanga wewe. Mchawi mkubwa.
Mtu wa mind. Sasa wewe ndo wataka mimi nipeleke kule mimi nikakutana na yule.
Sasa sikia nakwambia tuache na mambo hayo. Mimi nishachanganyikiwa hapa dume. Nenda nyumbani kafuatilie afu tujue kile kinaendelea. Wewe ukienda pale unakuwa mkavu kama hujui kama mawazo yako yapo kama kuna mtu anaitwa Masantula.
Bo, wajikuta wewe Dully Sykes eh? Alafu anaona mita mika kila muda rudi nyumbani, rudi nyumbani. Ah. Mimi ndo nakataa hapo nanga ya paa. Ila sawa, mimi nitaenda kule, naenda kufanya marekebisho, niangalie, nijue, nitakuja kukupa habari. Ila hala jirani, roho yangu mie bwana bado naipenda. Naenda mie. Mie napata kwenda.
Nenda.
Mie nitafanya.
Na kama akiwa amekuja kwa ajili yangu yule dada. Ah, mimi Sumbawanga da ni mbali mbali sana.
Basi ngoja kwa nipumzike, mie nitaenda.
Ya, bora ufanye hivyo.
Nitaenda nyumbani.
Hey, jamani, Sumbawanga mpaka Dar es Salaam mbali.
Ah, mie ananichosha kweli yule.